Gitugi kwenda Shoi mpaka Karugia. Hiyo barabara ameniambia itengenezwe na iwekwe lami. Na leo mimi nimefika hapa na kontrakta wa kufanya hiyo barabara. Neguo. Na vile vile nimekuja kuwatangazia ya kwamba ile barabara pia ya Mau Mau, hiyo barabara tumeweka pesa ya barabara ya Mau Mau zote bilioni 2 kuhakikisha ya kwamba barabara ya Mau Mau isisimame mpaka ikamilike, ndio tuhakikisha kwamba barabara za hapa zinaendelea wakati barabara za Kenya zinaendelea. Mathioya hoye! Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu huyu Mugo aliniambia ya kwamba mnataka mambo ya stima. Kuna mambo stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wote. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo, watu wa Murang'a nataka mnisikize kwa makini. Kwa miaka 3 tumeunganisha watu wa Murang'a 37,000 kwa stima, lakini tumesema mwaka huu wa 2026 tunawapatia bilioni 1,100,000 ya kuongeza watu 14,000 wapya tuwawekee stima. Watu 14,000 wapya tutawawekea stima hapa Murang'a, kwa sababu tunataka kuhakikisha kila mwananchi anapata stima kwake. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mnajua hapa Kagumoini hapa chini tunajenga soko mpya. Mnajua Gikoe soko imekamilika. Hapa Murang'a tunajenga soko mpya 23. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 na huyu Alice Wahome. Si mnajua huyu Alice Wahome? Si huyu ndio waziri wa mambo ya manyumba? Si huyu ndio waziri wa mambo ya masoko? Huyu mama Alice Wahome ndiye amenisaidia kupanga hiyo mambo yote ya affordable housing, maneno ya masoko, maneno ya hostels. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Mathioya, huyu mbunge wenu, mbali na Gikoe Market, mbali na hii Kagumoini Market, pia ameniambia kuna mahali inaitwa Iruri. Nyinyi mnajua mahali inaitwa Iruri? Ameniambia pale pia tuweke soko. Ni amri yenu ama ni yeye amenipanga? Nyinyi ndio mmemwambia tupange soko Iruri. Sasa Alice, uko na amri, enda jenga soko pale Iruri, tafuta milioni 70 tujenge soko ya watu wa pale Iruri. Mnasema tuendelee na maendeleo? Tuendelee na maendeleo. Vile vile leo hapa kwenu Murang'a, vile mimi najenga stadium kule Nairobi, pia nimesema watu wa Murang'a for the first time pia nimewapatia milioni 900 kujenga stadium ya watu wa Murang'a. Hapo Murang'a town, mahali inaitwa Mombe, leo tunaenda kuanzisha ujenzi wa stadium kubwa ya kimataifa ya milioni 900. Ndio wakati Kenya inasonga mbele, Murang'a iko katikati ya hiyo safari ya kwenda mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile leo pale mahali inaitwa Kenneth Matiba Hospital nimeweka hapo shilingi milioni 200 kuinua hiyo hospitali, tujenge mambo ya emergency, tuongeze mambo ya wards, ndio tuhakikishe matibabu ya watu wa Murang'a inashughulikiwa vile matibabu ya watu wa Kenya inashughulikiwa. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Murang'a kwa sababu kwa Kenya mzima Murang'a ni kaunti namba 6 kwa kujiandikisha kwa SHA. Mjipigie makofi. Hapa Murang'a watu 274,000 tayari wamejiandikisha ndani ya SHA, na tumesema mujiandikishe ndani ya SHA ndio tuwapangie mambo yenu ya matibabu. Hatutaki mwananchi auze shamba yake tena ama mali yake Ama ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ambayo inasimamiwa na SHA. Neguo, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Huyo Mugo aliniambia vile vile nyinyi ni wakulima sugu sana wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ni wakulima wa kahawa? Mimi nataka niwaulize wakulima, si hata mimi ni mkulima? Si bei ya mbolea ilikuwa 7,000 2022? Leo si tumeteremsha bei imekuja 2500? Ni kweli ama si kweli? Bei ya kahawa kilo moja 2022 si ilikuwa shilingi 50, shilingi 60? Leo tumeweka msimamizi mzuri, tumetoa wakora wale walikuwa wanatuibia pesa yetu, wale makatel, wale watu ambao walikuwa wanatuibia pesa. Leo kahawa imefika kilo moja shilingi 110, 120, mahali ingine 140. Na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kupanda kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri na hakuna mtu tena ataiba pesa ya wananchi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kilimo, tupange hii barabara, tupange matibabu, tuweke stima, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee, si ndio? Na mimi nimesema hatutaki fitina Kenya, hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja. Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane? Jameni, mnasema tuungane, si ndio? Na mimi nawauliza hawa viongozi wengine wote, mimi nawauliza viongozi wote, tuwache siasa ya kugawanya wananchi, tuwache matusi, tuwache ukabila, tuwache chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kila kiongozi, watu wa Mathioya, mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mnachagua mbunge, gavana, senator, si nyinyi ndio mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya matusi ama kwa sababu ya kazi amefanya? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kisirani? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu atakuja asimame, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya ile? Ama tunaelewa namna gani? Mimi nataka niwaambie, mimi na nyinyi, mimi nilikuja hapa kuomba kura yenu. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia nitapanga mambo ya elimu. Leo nikiongea na nyinyi hapa Mathioya, walimu tumeajiri kwa miaka 3 walimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto ambaye anaenda shule anapatana na mwalimu shuleni. Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Bei ya kahawa ilikuwa chini, leo tumepandisha. Ni kweli ama si kweli? Hapa kwenu tuliwaambia ya kwamba tutakuwa na mfumo mpya wa kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kutibiwa. Leo tuko na SHA. Wananchi hapa Murang'a 274,000 wamejiandikisha kwa SHA kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia nitapanga kilimo? Si niliwaambia nitapanga elimu? Si niliwaambia nitapanga matibabu? Si niliwaambia nitapanga Kenya? Niendelee ama nisiendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Murang'a, bila ya kudanganyana, nawauliza wale ambao wananiita majina, wamekuja hapa Murang'a kuambia watafanya kazi gani? Kuna kazi yote wamefanya hapa? Mbali na kunitukana na kuniita Kasongo, kuna kazi ingine wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kuniita Kasongo. So hata mkiniita Kasongo, si mimi najenga barabara? Si watoto mimi nasomesha? Si kilimo nimepanga? Si matibabu nimepanga? Mimi nawaambia hawa viongozi, nyinyi tafuteni sera ya kuja kuuza kwa wananchi. Hawa wananchi wako na akili bwana, ama namna gani?
Nyinyi kama wananchi, si mtatupima sisi viongozi wote na ile kazi mtu amefanya? Kama kazi yake ni matusi, kazi yake ni ukabila, kazi yake ni chuki, kazi yake ni kugawanya wananchi, huyo mtu anafaa hata kuongoza kijiji? Sijui kama tunaelewana ama hatuelewani jameni. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuende kwa matusi na mambo haya ya kuitana majani? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mathioya hoye! Mimi nawauliza, si mimi mwenyewe nilijileta hapa nikawaeleza ya kwamba mimi nitapangana na nyinyi na watu wa Murang'a na watu wa mlima hii, tulikubaliana na nyinyi tutaunda serikali pamoja. Ni kweli ama si kweli? Leo tumeunda serikali, hatujaunda? Barabara ndio hii tunajenga, hatujengi? Mambo ya elimu tunasomesha watoto wetu. Mambo ya stadium mimi najenga hapa. Mambo ya hospitali tunashirikiana pamoja. Niendelee ama nisiendelee? Wangapi nasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi nasema tuendelee? Kwa hivyo mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, ati mnasemaje nyinyi watu wa Mathioya? Ati mnasemaje? Ati Mathioya mnasemaje? Ati Mathioya mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Mathioya, nione tutam, tutam. Sasa mimi nataka niwaulize wale majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Kuna kanisa wamejenga hapa? Kuna shule wamejenga hapa? Kuna barabara wamejenga hapa? Si ni matusi na ukabila na chuki? Si ndio hiyo ndio kazi yao? Mimi nawaambia hawa jamaa, wananchi wa Kenya ni watu wako na akili, wanajua nani yako na mpango, nani hana mpango, wanajua nani ni wa matusi, nani ni wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na huyu Mugo huyu? Huyu Mugo tuendelee na yeye? Huyu Mugo tuendelee na yeye? Hebu nione tutam ya Mugo, nione tutam ya Mugo, nione tutam ya Mugo. Sasa wewe Mugo, huyu muungwana anaitwa Mugo, ameniambia kwa sababu nyinyi ni watu wakulima wazuri sana wa kahawa, ameniambia muko na factories hapa. Ulisema aje mheshimiwa, ati nipange namna gani? Wewe sema, wapi microphone apatiwe huyu jamaa?
Your Excellency, the President and the Deputy President, unajua wakati ulikuja hapa 2 years ago, ulinipanga 5 million, nikapatia 4 coffee factories, wakaweka solar dryers. Saa hii hizo solar dryers zimesaidia production na bei ya kahawa imeongezeka sababu ya hiyo solar dryers. One month ago ukanituma na huyu Simon hapa Kiroro Coffee Factory, ukanipatia another 1 million. Sasa kuna 10 coffee factories zimebaki. Kuna factory ya mahali inaitwa Karuya. Watu wa Karuya wako hapa? Kuna factory ya mahali inaitwa Kiawandoma. Kuna factory ya mahali inaitwa ya Kiferu. Kuna factory ya mahali inaitwa Gondo. Kuna factory ya mahali inaitwa Kanjahi. Kuna factory ya mahali inaitwa Kayu. Kuna factory ya mahali inaitwa Ngoto. Kuna factory ya mahali inaitwa Kahete. Kuna factory ya mahali inaitwa Kirimahiga. Hizo factory, Your Excellency, vile uliweka mawe kwa zile, oh, hata kuna factory ya Wahondora. Hata Wahondora iko. Sasa hizo factory vile ulijenga zile tano na production ika increase, walikuwa pia wanakuuliza kwa heshima, sababu umerudi pia wao uweke mawe, tuwawekee solar dryers ili production ya kahawa iende juu. Wangapi wanataka solar dryers, solar dryers, solar dryers?
Aya, kwa sababu huyu muungwana wenu ameniuliza, wewe Bwana Mugo, next week mimi ukuje nikupatie milioni 10 ya kupanga, upange hiyo factories yote, uweke solar dryer, wakulima wetu wa kahawa waongeze mapato yao Ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba pesa inaingia kwa mfuko ya wakulima wetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nipange huyu muungwana, alafu akuja apange nyinyi, tuendelee pamoja. Bas, niko hapa na naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Abraham Kithure Kindiki atusalimie.
Asante Rais. Kericho hoye! Ni leo si leo? Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Kwana atĩa? Nĩ kwega? Mheshimiwa Rais, mimi nimeshukuru kwa sababu umefika hapa, kwa sababu ziara yako kufika hapa Mathioya ni ziara ya kazi. Nĩguo kana tiguo? Munene okite gũkũ wĩra kana okite gũkũ siasa? Siasa. Hapa mambo ya kazi. Hii barabara itatusaidia ili wakulima wetu na wanabiashara waongeze mapato yao. Vile umetusaidia kahawa yetu ambayo ilikuwa shilingi 60, sasa ni shilingi 110 kwenda juu mpaka 140 kwa factory zingine. Ni kweli si kweli? Vile umetusaidia fertilizer ambayo ilikuwa juu 7,000, sasa ni 2,500. Wakulima wengi wanamudu, na hiyo ndio imesalisha chakula ya kutosha ya Kenya. Mimi niko na swali watu ya Kericho. Mathioya hoye, ndina kĩũria njũrie. Njũrie. Mimi nauliza hivi, nyinyi watu ya Mathioya, andũ aitũ, munataka tufanye kazi ya barabara, masoko na mambo ya stima, ama mnataka siasa ya ujinga? Munataka maendeleo ama siasa? Ni maendeleo ama ni siasa? Kwa sababu kuna wenzetu wanataka kuturudisha katika mambo ya siasa ya bure. Unachochea vijana, wanapiga nduru kwa mkutano, lakini hauongei mambo ya masomo, hauongei mambo ya kilimo, hauongei mambo ya afya, hauongei mambo ya barabara. Ndio nauliza, ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni siasa? Jambo ya pili, Rais, kwa sababu uko na mikutano mingi, mimi nataka niseme hivi ya kwamba hawa wananchi wanaelewa maneno sana. Kuna viongozi wengine tunafikiria ya kwamba wananchi hawaelewi maneno. Wananchi wanaelewa na wanajua tofauti ya mfanyikazi, mtu ambaye ako na bidii, mtu ambaye ni wa maendeleo, na wanatofautisha na mtu ambaye kazi yake ni uchochezi na fitina na matusi. Mimi nataka niulize swali ya pili. Nauliza, wale ambao wataamua ni nani ataendelea kuongoza taifa, ni nani ataendelea kuongoza kaunti ya Murang'a, ni nani ataendelea kuongoza Mathioya, nani ataendelea kuwa MCA, ni nyinyi mtaamua ama kuna mtu atawaamulia? Nani kusema, ni nyinyi ama ni viongozi? Ni wananchi ama ni viongozi? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua nani rais? Nyinyi ndio mtachagua mbunge? Nyinyi ndio mtachagua governor na senator na women rep? Ya mwisho, hii barabara vile imeanza, mimi kazi yangu kama naibu wa rais ni kutetea mambo ya maendeleo, na wakati rais ametoa budget kama hii imetolewa hapa, kazi yangu sasa ni kufuatilia. Kwa hivyo every 2 months mimi nitakuwa napitia hapa kuona ile barabara mahali imefika. Ndio wakati rais anarudi hapa baada ya miezi kadhaa akute barabara inasonga, inakaribia huko Karugia, ama namna gani? Sio ndio kazi yangu kama naibu wa rais? Ama niko na kazi ingine? Niendelee kuwatetea, niendelee kusaidia rais, niendelee kufuatilia barabara zetu na stima na masoko. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, and I know, Mr. President, We will work hard to support you to make sure that the development agenda for our people of Murang'a and all the 47 counties of Kenya is realized, because we need to empower our people. Basi nataka niulize vile mnasema, kwa sababu kuna wengine wanasema sio vile mnasema. Nyinyi mnasemaje? Aendelee asiendelee? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Igere. Igere. Kana ni imwe? Tamu ni cigana? Igere. Kana ni imwe? Igere. Igere. Wacha nione wale wanasema tutam, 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 tutam.
Asante.
Thank you.
Wacha nimuite Waziri Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya ardhi na ujenzi.
Andũ a Kagumo-inĩ mũrĩ ega? Mũrĩ ega? Wapi hiyo salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais? Na nimesikia mumeulizwa na profesa mkasema ni two term. Nionyesheni ni two term, ni two term. Rais, nataka nikuhakikishie kwanza, asanti sana kwa hii safari ya hapa kwetu nyumbani Murang'a. Na we karibu sana, ujisikie ukiwa nyumbani pamoja na your deputy president. Nikuhakikishie Your Excellency, sisi hatuna deputy president mwingine. Sisi Profesa Abraham Kithure Kindiki ndiye tunasimama naye. Huyu fire si fire, fire si fire hapo chini. Fire huyo. Ya pili, Your Excellency, sitataja zile project zote ambaye tuko nazo, lakini wewe mwenyewe umepitisha hapa Murang'a bilioni 27, 27 billion Kenya shillings, ambaye inasimamia kazi ya ujenzi wa nyumba, affordable housing na soko. Kwa wakati huu, Your Excellency, ile soko umepitisha wewe mwenyewe kwa kidole yako kupitia ofisi wizara yangu ni soko 25 kila constituency. Nyumba tutaendelea kujenga. Kangema wako na affordable housing, wako na KMTC. Kila constituency, Your Excellency, iko na soko, kwa sababu constituency ni 7. Na nimemwambia kwa sababu ni nyumbani, githe mutikiwe gũkũ nĩ mũciĩ, na githe mũndũ ndambaga gwĩthamba ũthiũ, twĩthambe ũthiũ koguo. Lakini rais akanipatia support akasema hiyo ni sawa. Nchi mzima yetu tuko na soko, tunatarajia rais akiwa hapo mbele na deputy president tutafikisha soko 500 mwaka ujao. Rais anafanya kazi ama hafanyi kazi? Nasema soko 500. Vijana ambaye tumepatia kazi kwa hii kazi yote ya housing, vijana sasa wamekaribia 640,000. Rais ako kazi ama yuko kazi? Na ndio tunakataa rais, watu wengine ambao ulikuwa umepatia kazi na sisi tulikuwa tumekataa, Your Excellency, wakaharibu. Sasa hao kwa sababu hawana rekodi ya kazi, kazi yao ni kuzunguka wakichokora hawa wananchi, wakiwaambia hujafanya kazi. Tunajua umeboresha afya na unaendelea kuboresha barabara ikiwemo Mau Mau Road, na hiyo kazi yote ingine rais ametwanga, ameipanga, pesa imetokea. Na alipata serikali bila pesa. Nĩ mũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra president, nĩ tũgũthiĩ na mbere nake kwa sababu two term. Na mũtigetĩkĩre andũ aitũ kũhenio. Reke haha njarie na gĩkĩ language. Ithuĩ tũtikwĩrwo tũgathondeke thirikari ĩngĩ twĩna ĩno.
Ithuĩ tũkũrutĩra ĩno wĩra. Na mimi rais, wacha hawa wajue tumezunguka kwa kazi yako dunia hii yetu ya Kenya. Wale watu wote wengine, wale wengine wote, si mnajua hapa ni mlima, hii ni kwetu. Kuna ile ingine yote ambaye mimi kama waziri nazunguka, rais akiwa amenituma. Hawa watu wote wanangojea mtoke kwa serikali ndio wakue hapo. Murenda twibange, twibange na gutiri. Riu koguo mutigecirie handu haha ni hahuthu, mutikae kuhĩngĩcwo. Tutaenda na hii serikali mpaka mwisho na 2027. Sisi hatuna candidate mwingine. Asante sana rais.
Haya, wapi mbunge wetu wa hapa aseme sasa mambo yake machache? Wapi nduru ya Mugo?
Aikari a Mathioya nĩ inyuĩ mumerete ũguo gũka kuona Ruto na Kindiki. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmũrĩhĩte? Nĩ kũrĩ mũndũ ũmũrĩhĩte? Unajua rais, hawa watu wa ile ng'ambo ingine wana spread propaganda ati mtu akikuja kwa mkutano yako lazima analipwa. Kuna mtu amelipa nyinyi? Si ni upendo wa rais? Si ni upendo wa rais? Rais, hawa ni watu wako hawa. Na nataka nikuambie, hiyo kelele ya online wachana nayo. Hii kelele ya ground, hii ndio kelele ya upendo. Nimwenda hata President Ruto. Mnapenda rais? Wapi tu tamu ya rais, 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 rais? And Your Excellency, wakati nimekusalimia pale, nimekuambia ukuje tena na tena na tena. This is your home. Na ufai kuomba mtu yoyote ruhusa kukuja hapa Mathioya. Rais anafaa aombe ruhusa mtu? Anafaa aombe mtu ruhusa? Rais, walizunguka huku wakasema hatutafanya mkutano. Tumefanya ama hatujafanya? Tumefanya ama hatujafanya? Tumefanya mkutano. Your Excellency, allow me to thank you for this road. Hii barabara ya kutoka hapa Kiriko kwenda Kagumoini kwenda Gitugi Shoi ina connect two major towns za hii constituency yetu, Kiriaini town mahali umeland na Gitugi town. Rais, hawa wananchi walikuwa wamenirequest, mimi najua umenipatia soko tatu, lakini wanauliza hii barabara ikijengwa wanaweza taka Kiriaini market ikuwe expanded. No mwende thoko ya Kiriaini haramio. Wangapi wanasema soko ya Kiriaini pale Gitugi rais, pale Gitugi rais, hiyo soko iko hapo inakaa kibanda. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Na ni sababu walileta siasa mbaya, oh, national government wataki wajenge hiyo soko. Sasa walinifanyia public participation, wakaniambia president akikuja hapa hiyo kibanda iko pale Gitugi ibomolewe, wajengewe soko kama ya Gikoe. Andũ a Gitugi nĩ mũrenda thoko? Mnataka soko? Mnataka soko? Wangapi wanasema wanataka soko, wanataka soko? So rais, unaona kuna kibarua ya soko zingine zitakuja. Your Excellency also, wakati tumekaa na wewe pale holding room, nimekuambia mambo ya barabara inaitwa Ruto Road. Hiyo barabara imetoka huko Geitwa, inaenda Thoita, inaenda Irure, inaenda Kamune, inaenda huko Keni, inaenda Gamba, inaenda Kamacharia Chiefs Camp, inaenda mahali inaitwa Gesho, inakuja mpaka hapa Kiriaini. Hiyo barabara, Your Excellency, that is a river of votes. Ukijenga hiyo barabara itashikanisha Gaturi Ward pale Kiharu na Kamacharia Ward. Andũ a Kamacharia mwega huko, mnataka hiyo barabara? Rais ameniahidi, ameweka pesa ya kujenga hiyo barabara. Your Excellency also, kuna barabara wakati ulikuja 2 years ago ya mfanyikazi yako mmoja anaitwa Munyori Buku. Wakati ulikuwa naibu wa rais, uliwa promise hiyo barabara ya Mioro Hebek ya Muturi. Rais alipromise hiyo barabara na leo pia nimemkumbusha na najua sababu kuna main budget pia rais ataitaja na tutawekewa pesa. Your Excellency also, kuna huyu rafiki yako anaitwa Jigaman. Huyu Kamau wa Ndutu. Huyu barabara yake pia iko na shida kidogo. Ya mahali inaitwa Kanjahi, inaenda mahali inaitwa Gashirero, inaenda Gondo Karunge.
Hiyo nayo ni 6 kilometers. Rais, sababu wewe ni wewe baba yetu. Wakati nakuja peke yangu ni mimi baba ya Mathioya, lakini baba ya taifa akikuja mimi niko chini yake, si ndio? Si mimi niko chini yake? Mnataka tujenge hiyo barabara? Mnataka tujenge hiyo barabara? Wangapi wanasema tujenge hiyo barabara basi. Your Excellency also, unajua mimi na report. Nikikosa kureport, hawa watu wataachwa kama wananipiga vita. Kuna barabara iko hapa juu ya kutoka Kanjama ya kwenda Umboi ya kwenda kwa Gashoi. Andũ a Umboi mwegoko. Mnataka iwekwe lami? Wangapi wanasema wanataka lami ya Umboi, Umboi, Umboi? Ya mwisho, sababu sitaki kukufinya sana, wewe ni rafiki yangu. Huyu rafiki yako anaitwa Karangu wa Muraya. Kuna barabara yao pale 3.5 kilometers. Kagioine Diara kwenda Kiriaini is about 4 kilometers. Andũ a Kagioine mwegoko. Mnataka lami? Wangapi wanasema tu damu ya rais atuwekee lami, atuwekee lami? Rais, hiyo ndio barabara tu nilikuwa naona nikuulize. Pia Your Excellency, wewe ni rafiki yetu. Kuna mahali ulitutuma na huyu mheshimiwa Betty, inaitwa Kaguno Coffee Factory. Ulitutuma na waziri Oparanya, tukaenda huko tukabadilisha management. Sasa hii bei ya kahawa huko imepanda sana, lakini hawa watu wa Kaguno, wadosi wa Kaguno juu wako hapa, wanafanya kitu inaitwa aggregation. Besides coffee, wameanza biashara ya maziwa, wananunua maziwa kutoka kwa wakulima. Andũ a Kaguno mwega huko, mwega huko, mwega huko, ni inyuĩ mũkũndũmĩte, ni nyinyi mlikuwa mmenituma, si maneno yangu. Sasa hawa sahii maziwa wanauza 4000 liters a day, lakini wanatumia pikipiki nduthi. Wakanitumia quotation ya Isuzu, wanataka uwabaie lori. Ni mnataka lori? Mnataka lori? Wangapi wanasema wanataka lori ya Kaguno Coffee Factory? Hiyo lori ni ya 5 million. Najua pale tukienda pale utanipanga. Pia Your Excellency, tuliongea na wewe jana nikakwambia mambo ya basi ya Kiriaini Mixed. Wazazi ya Kiriaini Mixed mko huku? Wazazi ya Kiriaini Mixed mko hapa? Na basi ya Gituge Mixed na basi ya Kamune Secondary School. Rais ameniahidi tukimaliza hii mkutano najua ataniambia, atanituma ahakikishe nimeleta basi pale Kiriaini Mixed, nimeleta Gituge Mixed na nimeleta pale Kamune Mixed Secondary School. Inyo nĩ inyuĩ mũkũndũmĩte? Ni nyinyi mlikuwa mmenituma? Atiriri, ũũ nĩguo mũkaumĩra mũgĩikĩria Ruto kura. Hivi ndivyo mtatokea? Mtatoka hivi? Sikutudanganya. Hivi hivyo mtatoka? Two term ya rais. Wangapi two term ya rais, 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 rais? Haya, wangapi two term ya Professor Kindiki, Kindiki, Kindiki? Wapi two term ya Dr. Edwin Mugo Gichuki? So President, usiuziwe na mtu uoga. Usiuziwe na mtu uoga, achana mambo ya online. Ah, watu wako ground and we are going to surprise you. Tutakusurprise, si ndio? Na rais, nikimaliza hawa wadosi, mimi wakati nakuja peke yangu ni mimi napanga breakfast na lunch, si ndio? Si leo mdosi yuko? Mnataka apange breakfast na lunch? Haya, akipaga next year mtafanya hivyo? Nĩmũgeka atĩ? Nĩ ũndũ atĩ mtaweka hapo kura? Wangapi wataweka kura ya rais, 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 rais? Asante sana Your Excellency, na Mungu akubariki.
Haya, wacha nimuite Mama Betty Esawa atusalimie.
Asanteni, asanteni, asanteni. Andũ a Mathioya, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ruto ĩ, Ruto a, Kindiki ĩ, Kindiki a, Mogo ĩ, Betty ĩ, Mogo ĩ, Mogo a, Betty ĩ. Arĩa maugaga nĩ twathirire nĩ merwo nĩ kũrĩ mbeũ ya Ngai na nĩ ithuĩ twĩ haha tũrũgamĩte. Raisi, tunasema asanti sana kwa kuja hapa Murang'a na kwa kuja hapa Mathioya. Tuko na wewe bumper to bumper. Ukipiga kona tuko na Ukienda right tuko na wewe, ukienda left tuko na wewe. Tutakufuata hadi 2032. Naibu wako wa rais alikuja hapa akafanya empowerment ya kuinua kina mama na watu wa bodaboda. Sisi tuko nyuma ya Kithure Kindiki 100%. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. Mbunge wa hapa ni rafiki yangu, ametaja mengi na tunashukuru. Asanti sana kwa soko za kisasa zinaleta usafi na usalama. Asanti sana kwa affordable housing, asanti sana kwa barabara. Tunakuomba Rais, Mau Mau inaendelea, lakini ukiweza kukamilisha tutaweza kufanya biashara zetu na utafungua nafasi zetu za biashara. Tuko na wewe Rais, tutakufuata. Ni kushukuru Rais. Hapa Murang'a tuko na hapa Mathioya tuko na director wa Athi Water nimemuona hapa, na tuko na director wa IPRA. Nikuombe kwa heshima Rais, nyumba ya baba ina makao mengi. Tulikuwa na CEO wa TSC Nancy Macharia akaretire. Tuko na vacancy moja ya commissioner wa TSC. Huyu Kamau wa Ndutu anatosha. Huyu Kamau wa Ndutu anatosha. Ahe andũ a Mathioya, ndĩmwarĩrĩrie tuongererwo itĩ thirikari-inĩ. Wangapi wanasema Mheshimiwa Ruto ni two term? Asanteni sana. Mungu abariki na beti yake, beti yake. Asanteni sana.
Haya, niko na Waziri Kabogo, Waziri William Kabogo, waziri wa ICT.
Andũ aitũ mũrĩega? Mheshimiwa Rais, nikubalie niseme Kisapere kidogo. Andũ aitũ mũrĩega? Nĩ mwagaithĩka? Kai ndĩmwĩre andũ aitũ, mũndũ ũyũ nĩwe wĩ mbucĩrĩ na nĩwe wĩna kahiũ. Mũrenda twehere hau? Na igana maraiga tũikare hau. Ndacemania na mũtumia ira Nairobi, aranjĩra ararĩ thibitarĩ mweri ũyũ ũrathirire, arathĩnjwo, ndanarĩhwo na ndururu. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ararĩhĩirwo nĩ SHA. Makofi jameni kwa serikali. Mimi nataka niwaambie, nimezoea kuona siasa na siasa mbaya, maisha mbaya. Sasa wale wanataka tuache maendeleo, tuzungumze maneno. Mnataka maneno au maendeleo? Naiga na maraiga maendeleo. Sasa jameni, maendeleo nĩ mathuri ũyũ kana nĩ andũ arĩa mararumana? Nĩ mathuri ũyũ matikamuonie na ciara igĩrĩ. Mimi nimepewa kazi ya kuweka mitandao kila mahali. Nimesema na hawa wabunge na tumekubaliana wamalize digital hub, niweke kompyuta na niweke free wifi muweze kujitandaa vizuri. Wangapi wanakubaliana na sisi? Sasa niwaambie, mimi nimewaambia nimeishi katika serikali ya Mheshimiwa Moi nikiwa kijana, nikakuja serikali ya Mheshimiwa Kibaki nikiwa naona vizuri, nikakuja ya Uhuru Kenyatta nikaona vizuri. Ile kazi huyu bwana amefanya ona arĩa mangĩtukanĩrio marĩ othe wĩra ũcio andũ acio matingĩhota. Mũrenda gũtũkũra reri igũrũ? Mũrenda kũmũkũra reri igũrũ? Nĩ igana maretĩkĩra nĩwe tũgũcokia kerĩ. Haya, nataka nione two term, two term. Asanteni sana, thank you very much.
Haya, niko na Mama Veronica. Wapi makofi ya Mama Veronica Maina?
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ a Mathioya nĩ mũkenete ũmũthĩ? Toniai rais nĩ mũmwendete, nĩ mũmwendete, nĩ mũmwendete. Rais wetu Ruto, tungependa kukushukuru sana kwa kufika hapa Mathioya. Umekuja na vitu tatu leo. Umekuja umebeba kibeti ya budget ya maendeleo ya watu wa Mathioya. Mpigie makofi kwa sababu ya hiyo kibeti. Rais wetu, hiyo kibeti tunaomba kabla utoke Murang'a kesho, atumie bilioni ngapi? 5 ama ngapi? Atumie 50. Rais, usitoke kabla ya kutumia Bilioni 6 huku Murang'a County. Na tunakwambia rais, tunajua watu wapinzani hawana hiyo budget, wamekuja hapa porojo pekee. Na umekuja na kitu ya pili, rais, umekuja na maendeleo ya jamii za watu wa Murang'a. Asante sana. Kitu ya tatu rais, umekuja na upendo wa watu wa Murang'a. Kama hangetupenda angefika hapa. Tunampenda. Simwambie abarikiwe, simwambie afanikiwe. Rais, tunataka kukuahidi 2022 ulikuja hapa ukatupea manifesto. Upinzani hawana manifesto. Mpaka saa hii tunasubiri wanataka nini. Tumesikia tu matusi, tumesikia uongo na tumesikia siasa chafu. Tunaomba rais utukubalie 2027 hii vile umekuja na maendeleo. Nani ako na kadi hapa? Ni wangapi wako na kadi? Muko kadi? 2027 tutapea rais kikapu imejaa hiyo kadi ya kumpigia kura. Hebu tumwonyeshe two term, two term, two term. Na mimi nikikuja 2027 tuseme Veronica, Veronica, 2027 muingie kwa kikapu mseme Veronetiki. God bless you, nawapenda sana, asante sana.
Aya, niko na mama wetu Sabina Chege. Mama Sabina Chege.
Andũ a Mathioya mũrĩega? Ngeithiai ũguo okorwo nĩ mũranyona, okorwo nĩ mũranyona. Nĩ mwakena nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri. Niĩ ndĩrenda tuge kaũndũ kamwe twauga harambee, tuge tutam, nĩguo andũ metĩkie atĩ gũkũ nĩ Murang'a, gũkũ nĩ Mathioya, na nĩ inyuĩ mwethurĩire Rais William Ruto na arĩ o ngoro-inĩ cianyu, nĩguo andũ aitũ. Harambee! Anyoniai wega na mũrute na moko merĩ. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũtendete kwendwo, orona niĩ nĩ nyendete kwendwo. Harambee! Harambee! Rais William Ruto na Kindiki na Betie sawa. Andũ a Mathioya inyuĩ mwaumĩrire tene mũgĩthurwo mwĩyendeire kũringĩrĩrio na no mume thirikari-inĩ thaa ici. Ithuĩ mũtiakena nĩ maendeleo. Asanti Rais kwa kutuletea hii barabara. Nataka kushukuru hata hiyo maneno, huyu Karangu, huyu Karangu, huyu Your Excellency ni wa hapa. Gaka nĩ kanyu gati kanyu. Nĩ muonaga ũrĩa arumagio. Huyu hata rais nataka kukushukuru on behalf of his family, ulimsupport wakati wali lose brother yake. Tupigie rais makofi mazuri. Na ile pole ya kutukanwa kwa social media unaweza patia huyu Karangu. Ndiyo kabarabara imepita kwao. Hiyo imesikia imetoka Diara, Kagioine na inaenda Keru Boys na Kiriaini. Haune hega andũ aitũ. Ya pili, Your Excellency, Murang'a tunakupenda. Na watu wa Murang'a wakiamua wameamua. Sasa huyu wetu huyu Kamau huyu Kamau wa Adutu ni mtoto wetu hapa Mathioya. Na kwa sababu hiyo kiti ya TSC ilikuwa ya hapa, na sisi ni marafiki wako jameni, ka tutiri aratake. Tutiri aratake. Ithuĩ tiwe Kamau aheo gĩtĩ. Na si hivyo tu, Your Excellency, wale watu wa Nyota program, tuko na vijana wetu na wamefika hapa siku ya leo. Watu wakisema hufanyi kazi, watu wa Nyota mko hapa. Na huyu Kamau ameanza kusupport hiyo program. Wale wana graduate anawaongezea kuku 100 ili waendelee. Haunithe tihega. Kwa hivyo rais, usikuwe na wasiwasi, wewe endelea kufanya kazi. Sisi tutapambana na hawa watu, na mwishowe 2027 tutaamuka asubuhi na mapema tuge turenda 10 bila. Hebu nionyesheni boxe boxe boxe. Mungu awabariki sana.
Aya, niko na ndugu yangu mbunge wetu Bwana Peter Kihungi, mbunge wetu wa hapa.
Ya harambee! Harambee! Asante sana His Excellency the President and the Deputy President na Dr. Mugo. His Excellency Rais, nakumbuka juzi umetembelea hapa Karugia wakati alikuja kufungua irrigation ya Kaihi.
Na rais, mi nakutii kwa sababu wewe ni kusema na kutenda, kwa sababu kontrakta mwenye alikuwa na hii barabara alikataa juu ya madeni, na ile serikali ilikuwa mbele ilikuwa inaowe yeye 900 and above millions, na akasema hatafanya hiyo kazi tena. Wakati uliingia ukakuja Karugia ukasema natafuta kontrakta mwingine akuje amalize hii barabara, si amefungua leo ende ahingũrwo ũmũthĩ. Rais, nakushukuru kwa sababu wewe ukisema unatenda. Vile umesema kontrakta wa Mau Mau, ukiingia serikalini walikuwa wametoka. Saa hii kontrakta wa lot 2 anadai milioni 6 peke yake, na ukiingia alikuwa anadai almost a billion. Umelipa yeye already, imebaki 6 million only. La tatu, His Excellency, tulikuja na mzee Monga wakati nilikuwa majority leader ya Murang'a, tukakuomba, tumenyenyekea, tukakwambia tafadhali saidia huyu mama anaitwa Nancy Macharia akalie kiti ya TSC, na ukatuahidi na ukamweka. Tupigie rais makofi kwa sababu ya Nancy Macharia. Hiyo kiti sisi hata kama ni watu ya Kangema, tafadhali His Excellency, hii kijana akichukua sisi tutasikia tumetii. Kamau akichukua, hata mimi kama nimetoka Kangema nitasikia nimetii. Hii barabara sitakuomba kitu kimoja peke yake. Umemaliza barabara ya Rwathi ya 26 kilometers iliachwa na Kibaki. Wewe ndio umemaliza saa hii. Kuna ile barabara ina connect pale ya Yego iliachwa na Kibaki. Ilikuwa inafanywa na kijana ya Nyachae. Mahali iliachiwa haikuisha. Lami iko mzuri kabisa. Na watu wanatokanga hapo wanaenda Karugia, wanaenda Murang'a. Imebaki peke yake drainage. Naomba tu utume our PS akuje aone, juu it is easier sometimes kuconnect kutoka hapa kuingia Murang'a. Wafanye tu drainage, hiyo barabara iendelee kukua mzuri kwa sababu inaharibiwa na maji. Kwa hivyo Bwana akabariki His Excellency, tunakupenda na rais ni two term, si ndio? Sisi ni two term na tutasimama na yeye. Asanteni sana.
Asante sana. Niko na Mama Mary wa Maua, mbunge wetu wa Maragua, atusalimie dakika moja.
Watu wa Mathioya hamjambo? Ni tutam. Your Excellency, nataka kukuambia sisi wote pahali tuko Kenya mzima, yeyote anaweka kura ndio aingie ndani ya serikali. Hakuna mtu anaweka kura ndio aingie opposition. Kwa hivyo watu wawache kutudanganya ati wao hawangependa kuwa ndani ya serikali. Your Excellency, ya pili, kuna viti mbili zimekuwa vacant. Moja ilikuwa Maragua ya commissioner NCIC, na tuko na hii ya TSC. Your Excellency, hatutaki kukuuliza mengi. Tuko na jamaa ametembea Murang'a mzima. Huyu amekuja kwangu Maragua, amemaliza jigas na amepeana blankets na amepeana mambo mingi. Huyu kama ni maneno ya kupeana haki ya Mungu, hatuwezi tosha kumrudishia shukurani. So kama viongozi wa Murang'a, ukipea huyu ametembea na sisi kwa mikutano, hata kutuongezea mapeni, na ni wa area ya Kangema na pia Mathioya ako. Tunasema His Excellency apatie Ahadi Kenya. Huyu Stanley Kamau, huyu Kamau wa Jigas, si tunamuita wa Jigas kwa sababu anasaidia na anaingia kwa wale wale ambao hawana nguvu. Your Excellency, ya mwisho, najua umetukanwa. Kama mimi kwangu Sunday kuna wale walishinda huko, na Your Excellency, kwa sababu wanakutakia mazuri, walisema mimi na Betty tukue watu wako, tukuje Sugoi ndio tuwe tunakupikia. Jamani, huyo si mtu anakutakia mazuri. Si hawa mama wametosha? Lakini nataka kusema ni vizuri kuheshimu familia. Mimi niko na William Peter kwangu kwa boma mwenye napikianga, na pia niko na William Ruto ambaye ndiye president wa the republic. Saa hii tumekuja hapa juu ya maendeleo. Sasa mkisema tukae kule na tunatoa ushuru, hiyo keki ya ushuru na unalipa ushuru wakati inagawa, Unataka Mathioya ikose? So Mugo akae ndani ya serikali asikae, Wamau akae ndani ya serikali asikae, Betty akae asikae, na Vero na Sabina na Kehogi, ndio ile ushuru tunalipa tukikaribia huu mzee, kwa sababu ni mkarimu. Unaona smailo yake venye iko. Hebu niambie, tukikataa kukaa karibu na yeye, basi ushuru wenu utaenda wapi? So Your Excellency, wamama na viongozi wote wa Murang'a, tuko na wewe, na ninajua kesho uko Maragwa, umekaribishwa. Karibu sana.
Thank you very much.
Asante.
Mimi niko na viongozi wengine kwa sababu ya masaa. Niko na ndugu yangu Wambugu, mbunge wetu Wainaina kutoka pale Othaya, pigeni makofi. Niko na Mkuha, huyu spika wetu. Wewe Mkuha, sema hapo tu jambo dakika moja.
Haya, haya, asante. Harambee! Harambee! Nionyesheni tutam. Asante sana Rais, nichukue nafasi ya kwanza kukaribisha hapa Murang'a, ila tu wewe si mgeni, wewe ni mmoja wetu. Umekuwa na sisi miaka mingi, umetembea hapa hata mara mingi kuliko wenzetu, majirani wetu wanasema ati ndio wanakaribisha watu hapa. Kwa hivyo tunakushukuru Rais kwa kuja hapa, na tunasema hatutakuacha. Mradi ni sisi tulikuchagua, hauendi pahali, hauna bahati. Hata ukituacha tunakufuata. Ukipiga kona tunapiga kona na wewe. Ukipiga ngom tunapiga ngom. Ukipiga ngurai tunapiga ngurai na wewe. Zaidi na hayo, Your Excellency, nikushukuru sana kwa sababu kwa niaba ya county government sisi tunashirikiana vizuri. Mambo na SHA, hata zile kadi tunapeana hapa za Kang'ata Care yote tunashirikiana na SHA kufanya hiyo kazi. Mambo na housing, Your Excellency, county government imekubali mashamba yote tunatoa ili watu wetu waweze kusaidika. Tunashukuru sana Your Excellency, ukienda urudi hapa tena na tena. Kati yangu hapa niko na MCS, nitawataja tu wasalimiane. Tuko na Shalin, mpigieni makofi. Tuko na Pauline, mpigieni makofi. Na tuko na Makang'ata, mpigieni makofi. Na kwa niaba ya hawa Your Excellency, tuko na mrembo mmoja anatoka hapa, ako na mimi kwa bunge. Siasalimiane tu kidogo. Anaitwa mrembo Mukami.
Watu wa Mathioya hoye! Watu wa Mathioya hoye! Wacha nione tutam tutam ya rais. Mnapenda rais? Mumefurahi watu wa Keriko? Rais nioka gũkũ ĩtigwo andũ aitũ. Nĩ mũmwendete? Nĩ mũkamuonia kura ciake 2027. Rais, mimi naitwa Mukami aka Msupa na kazi. Kwetu ni hapa. Rais, ningetaka kukushukuru. Kwanza mheshimiwa alikuomba barabara ya Kiriaini, Mugeka Kiriaini Road, ulimpea Your Excellency. Kama ningekuwa na kofia ningekuvulia saa hii. Hiyo barabara ilikuwa mbaya sana. Your Excellency, nakushukuru. Soko tatu Mathioya tumepewa, si ndio watu wangu? Si tumepewa? Kaimwaragia kĩ? Your Excellency, asanti sana. Tena Mhesh amekuomba mambo mingi. Hii barabara Your Excellency imelaunchiwa mara ngapi na hao wenye walikuwa hapo mbeleni? Si wame launch mara mingi? Pigieni rais makofi tafadhali. Your Excellency, tuko na technical pale ya Mathioya. Your Excellency, na kuomba Mathioya Technical uwasaidie, uwapatie basi, na ukifanya hivyo Your Excellency, nitakuja nao comrade kwa State House ili tuchukue hiyo basi. Your Excellency, nitashukuru sana, na mimi nakuhakikishia we are your foot soldiers here, na hiyo hatuogopi watu wa Mathioya, na mshikilie hapo.
Asante. Asante.
Asante sana, God bless you.
Niko na kijana mwingine anaitwa Muigai. Wewe kijana, simama hapo dakika moja. Sema jina, ujitambulishe.
Watu wa Mathioya hoi! Watu wa Mathioya hoi! Mmekaribisha rais. Rais wetu ni fire si fire. Rais wetu ni fire si fire. Your Excellency President and Deputy President, majina naitwa Patrick Muigai ama Senator kijana. Na mimi ndio acting senator hapa Murang'a. Juu yule senator tulichagua nasikianga anapatikana huko Nyeri. So tukishikiana, mimi nasimama na UDA kiti ya senator. Mtalishikilia? Mtalishikilia? Asante sana na Mungu awabariki.
Aya.
Okay, kiti ya ikikosa mwenye kukalia wengine wanakalia ama namna gani? Basi watu wa Murang'a, si tumekubaliana? Lakini huyu Mugo wenu amenifanyisha mtihani kubwa sana, si ndio? Huyu Mugo, unajua huyu Mugo aliniambia hata uliza mambo mingi. Hey, lakini bwana Mugo sasa wewe ameniuliza barabara kama tano, si ndio? Ni nyinyi ndio mmemtuma hiyo barabara yote tano? Hebu sikizeni basi watu wa Murang'a, nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnajua hii barabara zetu ambayo mumeuliza ni ya ukweli, na mimi nataka niwahakikishie, mumesikia tumeweka kitu inaitwa National Infrastructure Fund. Hiyo hazina maalum ndio itatusaidia kujenga barabara kilomita 28,000. Na hiyo kilomita 28,000 tutaunganisha na ile barabara yote mbunge wenu amesema tuweke katika hiyo mpango. Tayari tumefanya hatua ya kwanza. Hao wabunge wametupitishia hiyo National Infrastructure Fund sheria. Na mimi kwa sababu nimetembea Kenya mzima, hakuna mahali nimeenda na wananchi hawaulizi barabara zaidi. Na ndio nikasema tukiendelea na kupatiana barabara kilomita 3, kilomita 5, kilomita 10, hatutakamilisha mahitaji ya wananchi wa Kenya. Ndio nikasema wacha tuwe na mpango kamili, sio ya barabara kilomita 10, sio 20, tuweke barabara mpya 28,000. Na hiyo mpango nimeshaweka tayari, nimepitisha sheria na sasa tunapangia pesa ya kuendesha hiyo barabara. Wewe Bwana Mugo, hiyo barabara yote umesema, make sure tumeweka katika ile program ya National Infrastructure Fund, ndio watu wa hapa Mathioya wapate barabara zao. Tunaelewana jameni? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Vile vile huyu ndugu yangu Mugo amesema kuna mashule tatu anataka basi. Hiyo mashule tatu wewe Mugo, si ndio? Mimi nakupatia milioni 15. Kila shule milioni 5 5 5 kwa kila shule. Wewe sasa utajipanga, utaleta hizo basi. Na mimi nataka nihakikishe ndani ya mwezi moja, my friend, uwe umefikisha hiyo mabasi. Tumeelewana? Huyu Mugo vile vile amesema ninunue Isuzu, sijui ya maziwa, ya maziwa. Nyinyi ni watu wa Iria. Sasa hiyo fuzo unasema ni pesa ngapi? 5 million. Haya, mimi nitatoa 4.5, wewe utoe 500. Ala. Kwani sisi wote tumepigiwa kura? Si mimi nichukue ile kubwa, huyu atoe 10%. Sasa wewe utatoa 10%, 500,000. Ile 90% mimi nitalipa. Hiyo Isuzu utafute wiki mbili, lete kwa watu wa hapo waendelee na biashara. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Vile vile mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Mathioya, mtu asiwatishe. Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize, mimi nikuwe rais, si nyinyi ndio mmenipatia kura? Wangapi walinipigia kura hapa ndio nikakuwa rais? Si ndio? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka nipatia kura zenu nikawa rais wa Kenya na nika walimu 100,000 nimeajiri. Barabara za hapa Murang'a leo kwa budget yetu iko 2.5 billion ya barabara zenu. Barabara ya Mau Mau inaendelea, barabara ile ya Kenol Marua ambayo inapitia hapa Murang'a karibu inakamilika 98%. Mambo ya stima tumesongesha, mambo ya matibabu tumefanya. Leo mimi naenda kuanzisha stadium. Leo mimi naenda mambo ya Kenneth Matiba ya hospitali. Mimi nawauliza, bei yenu ya kahawa imepanda ama imeshuka? Mambo yenu ya maziwa, mimi niko na milk coolers 12 Mbili mimi naenda nne mimi napatiana leo na kesho. Tuhakikishe ya kwamba tunashughulika na wakulima wetu. Mimi nawauliza, si tulikubaliana mimi niwafanyie kazi? Kuna mahali mliniambia niende nikatukanane na watu wale? Kuna watu wananiambia mimi siwezi kukuja hapa Murang'a bila ya ruhusa yao. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua, na mtaamua kulingana na kazi mtu amefanya ama ni kulingana na matusi mtu ametukanana? Si ile kazi mtu amefanya. So mi nawaambia viongozi wale wengine wote, nyinyi wacheni matusi, wacheni ukabila na chuki na kisirani. Hawa wananchi wanataka kujua watoto wao watasoma namna gani, kilimo yao itasonga mbele namna gani, watu watapata matibabu kwa njia gani, barabara zao zitatengenezwa kwa njia gani. Ni kweli ama si kweli? Hata nyinyi watu wa Murang'a mngepima hiyo grupu iko hapo ya wale watu wamekaa hapa kwa uongozi miaka 50. Kuna mtu saizi yangu kwa hiyo group? Nyinyi mkipima iko mtu ya saizi yangu kwa hiyo group? Hiyo group mimi nitamalizana na hawa asubuhi na mapema. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nasema hivyo nikiwa hapa Murang'a, kwa sababu hakuna kitu wanaambia wananchi, hakuna ajenda wako nayo, hakuna mpango wako nayo, hakuna sera wako nayo. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi mnajua? Kwani wale watu wako na ajenda, wako na sera, wako na mpango, wako na maono? Kumbe mnawajua eh? Ati wale majamaa, wale watu wa matusi mingi, wale watu wa kisirani mingi, wale watu wa chuki mingi, wale watu wa ukabila mingi, ati maono hawana, ati ajenda na sera na mpango, hata akili hawana. Wale watu ni bure bana. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia ajenda yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia mpango yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia maono yao ni gani? Kwa hivyo akili, na watu wa Murang'a ndio wamesema, si ndio? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni, unajua kuna watu wanafikiria kwamba watanifanya matusi, waniletee makelele, oh sijui nini, ati wanitoe huku mlimani. Mimi nataka niwaambie hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Mimi sikubebwa nifike hapa mlimani. Mimi nilikuja hapa na nikatengeneza urafiki na watu wa mlima hii, na tunajua ni kwa sababu gani tulitengeneza hiyo urafiki. Ni kweli ama si kweli? Hapa kanisa si nimejenga, hapa shule si nimejenga, hapa barabara si nimejenga. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ile shule wamejenga hapa, kuna chochote wamefanya hapa? Si ni matusi peke yake? Mnasema tuendelee na wera, tuendelee ama tuendelee? Si tulikubaliana wera ni wera, ama tulikubaliana aje watu wa Murang'a? Murang'a hoye! Sasa wewe Mugo ulisema ati niweke mawe. Sasa hii mawe ndio sijaelewa. Yaani ati kawaida huyu mtu anawapanga, sio? Lakini amesema leo nyinyi ndio mtanipanga. Hapana jameni. Sasa mimi nataka niwaulize. Hapana nyinyi watu wa Mathioya. Si mimi ndio mgeni? Mimi si mgeni. Mimi niko nyumbani. Ati mimi niko nyumbani. Kuna mwingine anasema mimi ni mgeni. So mimi niko nyumbani. So kwa sababu mimi niko nyumbani, mnasema nifanye namna gani? Mnasema niwapange. Mnasema niwapange. Leo niwapange. Huyu Mungu ndiye anawapanganga kila siku. Sasa leo mpango ni yangu. Alafu mtanipanga mbele. Alafu mnasema mtanipanga huko mbele. So niwapange leo. Ndio tupangane wapi? Oh my goodness. Bas, sasa wewe Mugo.
Huyu Mugo sasa, mimi nitampanga huyu Mugo na hawa watu wangu uwapange, kila mtu, mtu asitoke hapa kabla hajapangwa. Naturaiguithania, munasema ni tutam ama si tutam? Hebu nione wale anasema ni tutam, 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 tutam. Asanteni sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. I love you guys. Thank you very much.